Habari mabibi na mabwana, leo naenda kuelezea vaginosis ama kutokwa na uchafu ukeni na tiba yake. Uchafu wa kwanza unaowatoka wanawake kwa kawaida, uchafu wa kawaida ambao haunati wala hauwashi. Kwa hiyo hii huwa unaitwa uchafu wa kawaida, lakini pia kuna uchafu mzito unanata, unawasha, na hii ni fungus. Na ni fungus na huwa inakuwa ina rangi nyeupe. Kwa hiyo lazima utibiwe kwa njia ya fungus. Lakini pia namba tatu, rangi ya njano au kijani, na hii ni maambukizi ya bakteria au ugonjwa wa zinaa. Lakini pia uchafu wa nne ni ule wa brown, ni rangi ambayo kwa watu wenye mzunguko wao ambao sio mzuri, inakuwa kama damu hivi, na kama sivyo huwa ni kansa ya kizazi au kansa ya shingo ya kizazi. Kuna tiba ambazo tulizibainisha mtu anaweza akatumia tiba kama ifuatavyo, utaweza kutumia na ukapata maelekezo. Chukua, tafuta yai, tafuta asali, udikalaha na kitunguu saumu. Kitunguu saumu na udikalaha viwe vya unga, upate unga wake, uchanganye, utengeneze. Ukishapata basi ile yai, toa ule ute wa njano, yaani toa ule ute wa njano unaotupa, utabaki ute mweupe ndio dawa. Changanya pamoja ule unga vizuri na asali, mgonjwa atakuwa anakunywa. Tumia vijiko vitatu, koroga katika kikombe cha maji ya uvuguvugu, kuwa unakunywa ndani ya siku 21 unaweza ukapona kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Njoo kwenye group letu la tiba, andika niunge nikuunge ili uweze kujifunza vingi kwa namba zinazoonekana hapo juu. Habari mabibi.